Karibu sana Uhondo TV niweze kukujuza habari mbalimbali zilizojili hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Polisi mmoja nchini India amekatwa mkono kwa upanga na maafisa wengine 6 kujeruhiwa vibaya mara baada ya kushambuliwa wakati wa utekelezaji zuio la kutotoka nje lockdown, ikiwa ni sehemu ya kuzuia kuenea kwa virusi vya corona COVID-19 huko Punjab Kaskazini mapema leo asubuhi, shirika la kimataifa la utangazaji la CNN limeripoti. Imeelezwa kuwa sehemu ya mkono kiwiko wa kushoto wa Harij Singhai, mkurugenzi msaidizi wa polisi wa Punjab, alijeruhiwa vibaya na baadaye alirudishiwa kwa kufanyiwa upasuaji uliodumu takribani masaa 8. Shambulio hilo limetokea wakati gari lilokuwa limebeba watu 7 waliosadikika kuwa ni wanakikundi cha wapiganaji wachache wa Sikh kinachojulikana kama Nihang waliposimama katika uwanja wa biashara nje ya soko la mboga wilayani Patiala, na polisi walipowauliza wanaume hao hati halali za kusafiria, mmoja wao akatoa upanga na kumkata mkono Singh. Aidha, maafisa wa polisi wameonyesha silaha zenye ncha kali zilizopatikana huko Patiala, India, Aprili 12. Maafisa wengine waliojeruhiwa, mmoja akiwa na majeraha ya upanga mgongoni, walipelekwa katika taasisi ya uzamili ya mafunzo ya utabibu na utafiti huko Chandigarh. Kiongozi wa serikali nchini humo Amarinder Singh kupitia ukurasa wake wa Twitter amechapisha taarifa zinazoeleza namna upasuaji wa kurudisha sehemu ya mkono kiwiko ilivyochukua takriban masaa 8, na amewashukuru madaktari na wafanyakazi kwa msaada na kumtaka arejee Singh auheni ya haraka. Aidha, imeelezwa kuwa hatua kali zitachukuliwa kwa yoyote ambaye atakiuka taratibu na muda uliopangwa. Kufuatia operesheni ya saa 1 katika guduara ya eneo hilo, polisi walikamata watu hao 7 waliotuhumiwa na uchunguzi zaidi unaendelea. Kwa mara ya kwanza India imefunga reli zake katika miaka 167 na sasa treni zimegeuzwa kuwa hospitali. India kwa sasa iko chini ya kizuizi cha kimataifa hadi Aprili 30, huku Punjab ikiwa jimbo lililoripotiwa jumla ya kesi 151 zilizothibitiwa za virusi vya korona, wagonjwa waliopona 5 pamoja na vifo 11. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.